Dada mwingine anatoka Ruvuma anakuja naye huko, anasema nina mimba ya Harmonize. Sasa namuuliza Harmonize Ruvuma kaenda lini?
Hizo taarifa
Anakuja anatua tayari, si DM anatua kesho na nyie atawaita. Kan DM mimi nina mimba Harmonize na nyinyi mtaenda mtapeleka. Hatimaye Harmonize kamtia mwanamke mimba kutoka Ruvuma. Ulizeni Harmonize lini kaenda Ruvuma? Anaitwa Mwashida.
Sawa, Mwijaku, tuachane na hilo.
Kwa hiyo Mwijaku unataka kusema kwamba Halima ametumia mgongo wa Harmonize?
Mwijaku.
Sasa katumia wa 7 hajafika mjini, unataka kutumia nani?
Sawa, Mwijaku, tuachane na hilo.
Ndio Harmonize ndio sehemu pekee ya kutoka my brother. Huwezi kupitia sehemu nyingine ukashindwa kutoka. Yaani Harmonize lazima utoke.
Sawa.
Ukienda kwa Harmonize lazima utoke. Mimi namtell you. Sasa hivi Lina amehit, namba zake zimeongezeka.
Mwijaku, tuachane na hilo.
Ndio.
Whozu ali ku point direct kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram kuhusiana na issue ya Hamisa, ambapo aliweza kuweka ile video na kusema kwamba alitoa maneno, lakini kubwa zaidi alisema wewe ni chawa na wewe ni
Ndio. Ukiongea chawa sogeza hichi eh. Twende.
of course
Sawa Paul.
Ngoja.
natumaini pia uliona posti yake, kuna maneno ambayo alizungumza juu yako. Unamwambia nini Whozu kutokana na kile ambacho amekizungumza?
Of course nilikisikia sijakiona kwa sababu mimi huwa nina watu nawaangalia. Sio kila mtu nitamwangalia. Yaani kuna watu nitawafungua nitawatazama. Kutoka mimi ni very selective. Yaani nachagua sana watu wa kuangalia kwa sababu najua nataka ni gain kitu fulani. Sawa eh? Huwa nikufungua ujue nina kitu nakiangalia. Yaani nataka nikigain. Huo ndio tofauti wangu. Mimi hata nikufungulia account yangu hapa, nina watu ninawafollow, wewe uto na naweza nikatoa mtu nina kitu ninachokifollow hapa, wote hamna. Ngoja nionyeshe mfano. Alafu nije kwenye jibu lako. Sababu la tunaongea kwa fact ama si?
Mwijaku anatuonesha
Ngoja kwanza, tuna swali huku ndio subiri sasa. Ngoja bado. Ah, wewe sichoki leo.
Mwijaku hapa.
Kuna kitu nataka niwaonyeshe. Nataka nionyeshe kitu kimoja kizuri, yani vitu ninavyovifollow muone utofauti. Umeona? Umeona vitu ninavyovifollow mimi? Umeviona? Nikiwauliza watu wote hamna mjawafollow. Umeona vitu ninavyofollow? Kimeandikwaje? Kama kuna mtu anajua kusoma.
Marketing mentor.
Marketing mentor.
Marketing?
Mentor in.
Umeona vitu ninavyovifollow mimi eh? Umeviona? Kwa hiyo mimi naomba mzoom vizuri. Hivi ndio vitu ninavyovifollow mimi. Marketing mentor.
Mentor in.
Kwa hiyo tofauti wangu mimi na wao ni vipi? Kwa hiyo mimi nina account nazifollow naziangalia. Kwa hata ukifungua tuangalia hint zao unazozikuta pa.
Kwa mtu asiyefahamu Mwijaku, hiyo ni nini yani?
Umeona? Ngoja nimalize, ndio nimalize, ndio nataka nikusaidie. Umeona vitu ninavyovifollow? Umeona vitu ninavyofollow? Vitu ambavyo vina gain kitu katika kichwa changu. Kwa hiyo mimi sio kila mtu nitamfungua. Kwa hiyo hicho unachokisema nashukuru umeniuliza hapa kwa sababu nilikiona kwa watu wengine wakinitagitagi, lakini huwa sijawahi kukifungua kukiangalia. Mimi nina account maalum nazifungua kama hizi ambazo na gain kitu kila siku kwenye kichwa changu. Sio kila account naifollow naifungua.
Naomba nikufanye stand hapo.
Na nikwambie tu kuhusu Whozu, tuwe wa kweli. Wasanii tuwe wa kweli. Waandishi tuwe wa kweli. Mtu mwenye heshima yake mpeni heshima yake, na mtu mwenye hadhi yake mpeni hadhi yake. Ni wahoji hapa. Hamisa na Whozu nani mkubwa? Tuwe wa kweli, tumuogope Mungu, tuwe na hofu ya Mungu. Hamisa na Whozu nani mkubwa?
Unaongelea spotlight au?
Ngoja wewe, sija categorize yote, nimeuliza Hamisa na Whozu nani mkubwa? Tuwe wa kweli, tuwe na hofu ya Mungu. Na wahoji, sijaweka kote. Hamisa na Whozu nani mkubwa? Tuongee ukweli na wahoji mnijibu, niendelee. Hamisa na Whozu, tumuogope Mungu, nani mkubwa?
Kwenye engo ipi?
Ukubwa umri au umri au
Tusi categorize kifamous, kiukubwa, kujulikana na kutambuliwa ndani ya mipaka na nje ya mipaka.
Kama wewe msemaji wa Insta, wewe unahisi ni nani mkubwa pale Mwijaku?
Ngoja kwanza na mbona ngoja mbona mnafanya nisemene.
Hamisa ni mkubwa.
Nashukuru. Kwa hiyo Hamisa Mobetto kupitia nyimbo ya Sensema ameweza kumfanya Whozu kufahamika international. Kwa sababu Hamisa anafahamika international, majarida mbalimbali ya nje yanamtaja kama mwanamitindo. Kwa kupitia yale majarida wakasema, hey, huyu mwanamitindo amewahi kuimba nyimbo na huyu. Akafahamika Whozu pale international. Inawezekana Whozu nyinyi mnamjua ndani, lakini international amepitia Hamisa, whether we like or not, ukweli usemwe. Tusisubiri Hamisa amekufa, ametangulia mbele haki ndio mtoke mseme jamani, Hamisa alimtambulisha Whozu international. Semeni akiwa hai, anapumua. Hamisa ndio mtu alomtambulisha Whozu international. Na Whozu ndio akaanza kupenetrate. Hamisa anakwenda kila siku nchi za nje, anaambia kakaangu hapa ndo Sensema inapigwa kwenye maklabu makubwa. Yeye ndio alomtambulisha kwa sababu yeye tayari alishavuka boda. Inawezekana alivuka boda lakini alikuwa bado hajaanza kuimba. Lakini kuimba na wewe ndio umesambaa katambalia mgongo wake. Tukubali tukatae. Tukubali tukatae, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Muwe wa kweli kabla mtu hajafa. Mpeni sifa yake mtu hajafa akiwa hai.
Sawa Mwijaku, tumekuelewa.
Sawa, DC, mimi nataka
Umesema Harmonize ni msanii mkubwa sana bwana Mwijaku.
Wewe ulijua hilo?
Silifahamu.
Ah, wewe basi jibu swali lako.
Bado sijajua.
Mnafiki mimi sitaki.
Sikiliza sasa Mwijaku.
We no, we ni mnafiki. Mimi sio ni mnafiki.
Basi sawa.
Wenzio wote hao, wote.
Haya. Unapotaka wewe.
Mwijaku,
We ni mnafiki, sitaki.
Haya, unapotaka wewe.
Mwijaku,
Unapotaka wewe DC.
Tuulize maswali, sitaki. Sikiliza maswali ya kweli.
Sikiliza basi kwanza DC.
Usiweke maswali ya unafiki.
DC.
Eti wewe mjui kama Harmonize ni msanii mkubwa.
Eh?
Ah, unanifedhesha. Yaani unaleta utimu.
Hapana.
Mwijaku tumalizie.
Mnyonge.
Hakuna utimu Mwijaku.
Hapana, usinishike, usinishike, niache.
Mwijaku, Mwijaku, Mwijaku,
Wewe ni mnafiki.
Basi tusikilize
Mwijaku.
Eti Harmonize sio msanii mkubwa.
swali.
Mwijaku tumalizie.
Mbona unakuwa mnafiki? Nakusikiliza.
Naamini wewe ukitoa DC, naamini wewe ni baba na una familia pia.
Ndio.
Tumeona msanii Kajala juzi jana ilikuwa birthday ya mtoto wake, lakini pia msanii kutoka WCB hapa namzungumzia Rayvanny alidondoka kwenye ile birthday party, lakini kuna mazingira ambayo yalikuwa yakionyeshwa pale. Ukiwa kama mzazi unaitafsiri vipi hii ambayo imetokea?
Mimi kwanza kama mzazi, mimi ni baba wa mtoto wa kike na mtoto wa kike anaitwa Marichui, mtoto wangu. Kikubwa katika maisha, mpaka katika maisha tuwatengeneze watoto kuwa na hofu ya Mungu. Ukimtengeneza mtoto kuwa na hofu ya Mungu, atakupelekea kukuheshimisha wewe na watu wanaokuzunguruka. Mimi kama mzazi afu nina mtoto wa kike, jana nilifedheheshwa sana. Roho iliniuma sana kumuona mtoto wa kike mbele ya macho ya mama yake anakumbatiwa kumbatiwa, anapapaswa papaswa na mwanaume ambao mtoto bado ana age ya miaka 19. Nilipiga goti Mungu nikamwambia, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu naomba tunusuru vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu tunusuru watoto wetu. Mwenyezi Mungu tunusuru kesho yetu, hatuijui itakuwaje. Mwenyezi Mungu tunusuru vizazi vyetu, tunapokwenda tunaelekea wapi? Kajala kwa jana amenidisappoint sana kama mzazi. Mtoto hana hofu ya Mungu kabisa kabisa. Yaani mtoto anaonekana hofu ya Mungu. Mimi nimeoa. Mimi hapa mnaniona nimeoa. Lakini nikienda Kigoma kwa wazazi, mke wangu atakaa kule, mimi huku. Yaani nikifika mbele ya wazazi wangu, mimi nimeoa na wanajua huyu ni mke wake, lakini siwezi kumkumbatia mke wangu mbele ya wazazi eti baba na mama amekaa hapo au mama amekaa hapo. Hawezi. Nitakaa hapa, yeye atakaa kwa wanawake kule. Hizo ndio mila na desturi tulizolelewa sisi. Mila na desturi tulizolelewa sisi. Na ili kumfanya mtoto awe katika maadili, lazima ajue mzazi. Hivi leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika. Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala aweze kumtengenezea mtoto wake kuwa na hofu ya Mungu.
Amina.
Hofu ya Mungu ndio itakuwa mwokozi wa kizazi chake. Hofu ya Mungu ndio itampelekea Kajala kuweza kuamka mtoto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alichokifanya ni kumtengenezea mtoto future mbaya. Tumkumbushe Kajala, Fahima ni mtoto wa kike. Alichokipitia na alichokipitia sasa hivi hakioni. Anamweka mtoto wake sehemu ambayo mwanawe au mwanamke mwenzie amepitia kitu kama hicho. Naweza kusema Fahima ni mtoto wake, anaona anavyoteseka, anaona anavyopauka, anaona magumu anayopitia. Ye kama mama mzazi amejifunza nini? Amejifunza nini? Leo anamwachia mtoto wake anacheza na wanaume akiwa na umri wa miaka 19. Anacheza na mwanaume, yeye amekaa pembeni anarekodi. Astaghfirullahul azim. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi wazazi na watoto wa kike. Mwenyezi Mungu atunusuru katika matumbo yetu ya watoto tunawaleta waje kuwa na hofu ya Mungu. Kajala tumuombee, pengine si yeye. Tumuombee, tunavyomsakama na kumnyoshea vidole hatumjengi. Tumuombee. Mimi nimepanga leo jioni inshallah, baada ya kipindi nataka nimtafute Kajala, nikae naye kama mzazi. Nikae naye niongee naye. Najua anaweza kada ana mawazo tofauti, lakini nataka nikakae naye kuongea naye. Hichi anachokifanya hamkomoi mtu, anaharibu future ya mtoto. Mimi ni mzazi naumia, mimi ni mzazi naumia. Naumia, mimi ni mzazi na mtoto wa kike.
Usilie Mwijaku.
Nawaambia hivyo kwa sababu nina uchungu. Mimi Marichui ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sio.
Pole pole mzazi.
Basi.
Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni
Usilie Mwijaku. Tunajua unaumia.
Basi.
mzazi.
Basi DC.
Na nina mtoto.
Usilie bana. Usilie, mwanaume alii bwana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana.
Pole Mwijaku. Mwijaku, kwa kuongezea kwako bwana Mwijaku.
Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
Pole pole pole.
Mimi nina mtoto wa kike.
Neno moja kwa Kajala.
Naumia kwa sababu namtazama mtoto wa kike leo ana miaka 19, anasimama mbele ya mama,
Usilie bana.
Pole sana.
ananengua kiuno mbele ya mama, anakumbatiwa na mama, anampiga, anamrekodi, wanacheza, mama anafurahia.
Basi bana.
Tuombe, tunakosea binadamu, lakini tumuombeeni Kajala.
Amina.
Naombeni tushirikiane, tumuombee Kajala.
Amina rabbil alamin.
Tumuombee Paula mtoto wetu. Mtoto wetu anatutegemea sisi, mnapomsakama, mnapoposti vibaya anaumia. Kajala anaumia, ni mzazi.
Pole DC.
Ni cha kufanya muombeeni, msiposti vile vitu.
Sawa DC.
Watu wanachukua vile Paula anavyokumbatiwa, wanachukua. Hapana, msifanye vile, naombeni mkafute.
Sawa.
Sawa DC.
Muombeeni dua, muombeeni dua ya Rabbil Alamin, tumuombee dua ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu atunusuru, ainusuru familia zetu, atunusuru.
Inshallah.
Amin.
Pole sana DC kwa kuongezea hapo hapo kabla.
Sasa
Pole sana DC, usilie DC, ndio ukubwa huo. Pole sana, tunajua wewe ni mzazi na unaumia sana DC, pole sana. Lakini umemzungumzia Paula kiundani zaidi, lakini kwamba inasemekana kwamba Paula yeye ndo alotoa pesa ya kwenda kufuta tatuu ya mama yake katika shingo, na wakati nafutwa ile tatuu kuna maneno ambayo Paula alizungumza, alisema kwamba tunafuta uchafu. Una lipi la kuzungumza juu ya hili?
Na ametoa zaidi kama milioni gharama.
Inasemekana ametoa kama milioni gharama ya kuchora tatuu nyingine kwenye shingo ya mama yake.
Bado nalia. Paula miaka 19 milioni anaitoa wapi? Anaitoa wapi milioni? Ana miaka 19 milioni anaitoa wapi?
Rayvanny kasimamia mcho.
Ndio hapo ndo tulie, tulie. Tumstakafiri Mwenyezi Mungu, tumuombee mama, tumuombee arudi kundini, tumuombee. Mimi natafuta kanisa na usali Kajala, nikaonane na baba mchungaji. Tufanye, tufunge na tusali, tusicheze, tusicheke. Kweli mimi nimesikia sauti ya Paula anasema tunafuta uchafu. Kweli? Kweli wewe unasema unafuta uchafu wa baba yako? Maana mtu alikaa na mama yako yule. Unatakiwa umheshimu hata kama alipita ndani ya siku mbili tatu, umheshimu. Alipita na mama yako, umheshimu. Unasema anafuta uchafu wa baba yako. Leo Harmonize aseme tu atoe laana, unafikiri hataipata? Mzazi yule aseme tu mimi kama sio baba yako afanye hivi. Mimi sio kama baba yako hivi.
Hey, DC usitoe, usimwage lazi DC.
Paula hatoipata.
Anaipata
Mzazi yule ana 19 bado mdogo.
kabisa.
Waandishi tusaidie tumstiri. Ninyi waandishi ndio mnaweza mkamsaidia kumstiri. Jamani, tuombeane. Tunakosea wote duniani, wote tunakosea wote.
Lakini sheria
Mimi mwenyewe nakosea, kila mtu anakosea, lakini tumuombee, tuongeze visomo na tufunge. Tufunge tupate wazazi ambao kidogo watakumbuka, watajua nini cha kufanya. Tumuombee. Paula ni mwanangu, mimi leo nitakwenda kuongea na Kajala. Ila nitafunga na kusali juu yake.
okay.
Nampenda sana Kajala, nampenda sana Paula.
Umemzungumzia sana Kajala, lakini pia Paula mzazi wake mwingine ni P-Funk Majani. Una lipi la kumwambia bwana P-Funk kwa haya ambayo yanaendelea?
Mtoto.
Kama mwanaume mwenzio na baba ambaye
Wanasema
Vitabu vya dini vinasema arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanaume ni kiongozi mwa mwanamke. Lakini ukiona uliowabeba nyuma hawataki kuwa kiongozi, unawacha dunia iwafunze.
Kabisa. Sasa.
Alichokifanya yeye ametumia sunna ya sahaba mmoja kuwa wacha dunia ikufunze, atarudi tu kwa babake. Na yote anayopitia baba anatakiwa arudiwe na aombwe radhi. Pengine kinachotokea, pengine sehemu ndogo tu. Mimi katika imani yangu anasema pepo yako, yani mimi hapa hapa nilipo, pepo yangu ipo chini ya nyayo ya wazazi wawili. Yani ipo chini ya nyayo ya baba yangu na mama yangu.
na mama.
Ndio maana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna sahaba mmoja alifiwa na wazazi wake baba na mama.
Naam.
Akasimama mbele akashukuru akafurahi, watu wakasema alhamdulillah rabbil. Watu wakamuuliza Mtume Muhammad, sahaba wako amesimama anafurahia wakati amefiwa na wazazi wake wawili. Mtume akamwambia anafurahia kwa sababu wazazi wake wawili wametangulia mbele ya haki wakiwa wana furaha na yeye, hawana radhi na yeye. Alishukuru. Kwa hiyo katika hii dunia mzazi wako akifariki akitangulia mbele ya haki akiwa yuko vizuri hana radhi na wewe, mfurahie sana Mungu. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi Paula angalie baba yake ana radhi naye. Baba akichukia mambo mengi hayaendi. Baba akiwa na kinyongo vitu vingi haviendi. Baba ndio baba na mama, pepo yao ipo chini ya nyayo zao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema arrijalu qawwamuna ala nisai. Baba ni kiongozi katika nyumba wa mwanamke. Mwenyezi Mungu alikuwa na maana yake, anajua udhaifu wa wanawake na anajua nguvu ya wanaume. Tusimamie humu, arrijalu qawwamuna ala nisai.
Mwijaku, kwa kumalizia tu, labda unaweza ukatugusia tour ya Harmonize, anaenda kwenye tour, lakini pengine labda ndo anaenda kukamilisha mpango kazi wa albamu yake inayofuata.
Albamu yake ishaisha zamani sana. Na light ukipata nafasi ya kusikiza albamu ya Harmonize, weka albamu za watu 12 hawatofikia. Albamu kashakamilisha zamani mno. Sasa hivi ni kujiandaa kutafuta siku. Kamaliza zamani mno. Zamani mno ndugu yangu. Kule tunakwenda kwenye tour. Na mimi nimo katika hiyo safari.
Usiniambie.
Kwa tushapata visa kabisa kwenda.
Unauliza taarabu Pemba na passport ninayo. Maarufu wanaowapa watu vitu badala ya kuwafundisha namna ya kupata vitu.
Alikiba amenifundisha namna ya kupata pesa yangu mwenyewe na kufanya kitu mwenyewe, kujinunulia mwenyewe kama ishara ya uzalendo ndani ya taifa hili. Angeweza kusema Mwijaku nakupa gari kuwa influencer, lakini akasema Mwijaku njoo usaini mkataba na Power Horse, ukubaliana nao pesa mwenyewe, utakaone na kufaa, ingia kwenye familia. Mimi nimekuteua wewe kuwa influencer na Soudy Brown. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kuwa yeye amepevuka. Sio wale wengine wanawapa watu magari. Wafundishe siri za kufanikiwa kama wanajimudu kweli. Ndio mjue kuwa wao wana viroho viskorokwinyo. Kama angekuwa na nia ya kuwafanikisha watu wanaowazunguruka, wawafundishe namna ya kupata hela. Alikiba amenikutanisha direct na CEO na namba yake nimechukua CEO, maana nawasiliana naye direct, haina haja kupitia Alikiba. Nani anaweza?
Amen.
Nani anaweza? Tulivyokuwa na roho mbaya. Akija mtu kwa anapatika sana unampa gari, lakini hutaki kumconnect na kumpi connection. Kwa nini usimpe connection yeye mwenyewe aandike proposal, aandike ideas ziende moja kwa moja kwa decision makers? CEO maana yake hana moyo wa uzalendo, lakini Alikiba na moyo wa uzalendo. Maana yake amenipa connection, tumekubaliana wenyewe, tumeingia mkataba wenyewe, na leo unaona kabisa mbele ya CEO anatangaza kuwa mimi ndo influencer na Soudy Brown wa Power Horse. Na nisikufiche, na sisi ndo tutatoa nafasi kwa wengine. Kwa hiyo juhudi zenu za kurepost na kucomment ndio zitawapa nafasi ya sisi kuwa, na sisi hatuna roho ya kwa nini. Mimi siwezi kukwambia njoo uchukue gari uchukue nini, hapana. Mimi nafuata nyayo za Alikiba, mzalendo wa kweli. Leo tumempata mzalendo wa kweli katika riski. Mzalendo wa kweli katika, jamani, tweni sauti, mzalendo wa kweli katika riziki. King Kiba, karibuni maswali yenu.
Sawa, DC, mimi nataka kuuliza swali kuhusiana na umezungumza sana kwenye swala la magari. Hapa juzi kati Diamond Platnumz alishusha mzigo wake, gari ambayo mara nyingi alikuwa na ndoto ya kuinunua. Na wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ulisema kwamba hiyo gari hawezi kuinunua, lakini jana kulikuwa na komenti nyingi kwamba gari ni used, wengine wanasema ameenda kutengeneza bodi na nini. Wewe kama wewe una maoni gani juu ya gari ambayo amenunua Diamond Platnumz na kuhusiana na ahadi ambayo wewe uliahidi?
Kwanza nikwambie mwandishi, tafuta hiyo clip ulisikia mimi nimetoa ahadi. Hakuna. Hakuna hiyo clip niliyokuambia. Mimi nilisema nitatembea wa mnyama yule bwana akioa.
Okay, wanakusingizia kwa
Niko nakwambiaje, mimi nilisema nitatembea wa mnyama akioa. Alafu tena uchi.
Wa mnyama ni kwa maana
Na nilisema hivyo kwa sababu najua nini maana ya ndoa. Lakini la pili, hata kama ningekuwa nimeweka ahadi, nimesema ahadi ukienda kununua gari jipya.
hiyo nataka kuthibitisha kwamba gari ambayo amenunua sio jipya.
Nendeni YouTube au nendeni Instagram, kamtafuteni mtu anaitwa Tarek kutoka Dubai. Tarek kutoka Dubai, anaitwa Tarek. Na leo jioni nitamposti Tarek kutoka Dubai, ambaye ndio mmiliki halisi lile gari toka linapelekwa garage, na akaniambia Mwijaku, mimi ndio nimemuuzia huyu. Kwa sababu ukiingia wenyewe katika www.rollsroyce.com hawajaonyesha kuwa mwaka huu 2021 na gari rangi ya blue. Hawana. Hawana gari rangi ya blue. Gari ya mwaka huu, gari walizotoa mwaka huu ni nyeusi na rangi nyingine. Gari za blue wanakuambia zinatoka 2020, 2021, 2022 ndio zinatoka za blue. Davido alienda pale kwenye, akaenda kupiga picha na gari iliyokuwa pale, wakaandika kabisa sold. Atuonyeshe imetoka wapi.
Sawa tu.
Aache urongo. Gari imetoka Dubai kwa Tarek, na leo nitamposti Tarek, japo mwenyewe hataki nimposti, nitamposti. Na mimi mwenyewe mwakani inshallah tarehe kama leo kupitia Power Horse. Na mimi naenda kuagiza used, kwa sababu kule unalipa polepole.
Utashusha mzigo.
Watu wa Dubai unawalipa polepole, msidanganyike wala msiogope. Kama mkopo vile. Unakopa, ukipata milioni 50 unatuma, milioni 10 unatuma, pole pole unalipa. Wanakubali, hawakatai, wanakubebea kwenye container, wanakuletea hadi nyumbani. Kwa sababu kule wao wanapunguza.
Hivi Mwijaku, dream car yetu ni gari gani?
Nani? Mimi kama Ali, mimi dimka yangu sio magari. Mimi dimka yangu kuwekeza Kigoma, kufanya huge investment, kuwa na jumba Kariakoo. Alikiba na jumba Kariakoo pale, nitafutie kunguni yoyote ambaye anaweza kutengeneza jumba Kariakoo. Hakuna msanii yote anaweza kuweka nyumba Kariakoo kama Alikiba. Hiyo ndio nasema tajiri.
DC, turudi hapa. Harmonize amekuwa na ushindani mkubwa sana na Diamond Platnumz. Tumeona gari ambayo amenunua, japokuwa watu wanazungumza ni used. Kwa upande wako unaamini kama Harmonize atakuja kununua gari ambayo amenunua Diamond Platnumz?
Harmonize ana akili, usimfanishe na watu wengine. Harmonize ana akili, yani hawezi kukaa kumuumiza kichwa kwenye magari. Alafu ukishanunua magari maana yake ni wekeza kwa binadamu, wekeza kwa binadamu, wekeza katika kitu ambacho kitawasaidia binadamu.
Hapana.
Kesho kesho kutwa ukifa unapata manufaa kwa taifa lako, lakini hata wewe mwenyewe na familia yako. Usiwekeze kwenye anasa. Mwenyezi Mungu anasema mali na watoto ni mtihani mbele ya haki. Harmonize ni mtoto wa Kiislamu, anajitambua. Umeshamuona kavaa msalaba huyo? Toka ameanza kuwa na mimi karibu na mimi. Hafai msalaba, atavaa tu konde gani. Hawezi kuvaa msalaba na hawezi kukaa kujinadi kununua magari. Mimi nilimwambia wekeza kwenye imani, wekeza kwenye kesho yako. Nilimwambia marufuku, nikuona siku nanunua gari